Shahidi Pasco Wendelini ameeleza mahakama ya wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara ya kwamba alimkuta mtuhumiwa Kalori Christopher mwenye umri wa miaka 18 akimlawiti mtoto wa miaka 3 katika shamba la mahindi. Pasco ambaye ni mchungaji mifugo ameeleza hayo leo wakati akiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali Hamilton Moses mbele ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Johari Kijuwile. Shahidi huyo alidai kuwa wakati akiendelea na shughuli zake za kiuchungaji alisikia kelele za mtoto mdogo na alipofika kuangalia alimkuta Kalori akimlawiti mtoto huyo ambapo alifanikiwa kumkamata. Pasco ni miongoni mwa mashahidi watatu wa jamhuri akiwemo daktari wa magonjwa ya binadamu Amidius Shayo wa kituo cha afya cha kata ya Duwudi aliyesema alimpokea mtoto huyo akiwa ameharibika sehemu ya haja kubwa baada ya kuingiliwa na kitu butu kilichosababisha toke damu. Mtuhumiwa Kalori alifikishwa mahakamani hapo leo ambapo baada ya kusomewa mashtaka yake alikana, huku upande wa jamhuri ukisema upelelezi wa kesi hiyo ulikamilika. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Julai 9 ya mwaka 2024 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Kalori ambaye yupo nje kwa dhamana anadaiwa kutenda kosa hilo Juni 13 ya mwaka 2024 katika shamba la mahindi maeneo ya Moringe kitongoji cha Getagu. Charles TZA Manyara anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.